Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah haqqul hamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu yetu katika imani, mfuatiliaji mpendwa kabisa wa TV yetu, TV ya Swahili Istiqama TV, tupo katika kipindi chetu cha Ni Nani Muislamu. Muislamu ni yule ambaye ana adabu za Kiislamu, na tupo hapa kwa taufiki yake Allah Subhanahu jalla jalalu, kwa pamoja tukijifundisha yale ambayo yatakuwa yatatuelekeza katika adabu za Kiislamu. Lau kana husnul khuluqi rajula la dakhala aljanna, lau angelikuwa tabia njema ni mtu basi angeliingia peponi. Tuko hapa kujifundisha tabia hizo, na katika kipindi chetu cha leo sanataalamu man, tutajifunza kwa pamoja adabu alistidhani, adabu au adabu alistidhani, adabu za kugonga hodi. Taban, katika maisha ya kawaida lazima watu watatembeleana, lazima huyu atakwenda kwa huyu na yule atamuona huyu na huyu atamfuata huyu, na wakati mwingine inabidi tutembeleane katika nyumba, katika family. Sasa na wakati mwingine tunaishi katika familia moja, huyu ataingia chumba cha huyu na yule ataingia chumba cha yule. Na hapa Uislamu haujaacha wazi ukawaacha kila yani hablun ala gharibi, kwamba mtu akaachiwa kamba aendelee anavyotaka, la, lakini imeweka adabu mbalimbali katika masala ya kugonga hodi. Na adabu ya mwanzo kabisa ambayo Muislamu anakuwa nayo anapokwenda kugonga hodi, kwanza ni muraatul wakti, ni kuchunga wakati. Kuna nyakati tatu ambazo Muislamu katika nyakati hizi anatakiwa azichunge, asiende kugonga hodi katika wakati huu, isipokuwa kama kuna ittifaqun musbaq, kama kuna makubaliano yaliyopita kabla. Lakini ajitahidi kama hakuna makubaliano yaliyopita kabla, basi wakati huu, nyakati hizi tatu asiende kwenda kumtembelea mtu mwingine. Wakati wa mwanzo kabisa kabla salati alfajiri ni kabla ya wakati wa alfajiri, ambapo watu hawajaamka kwa ajili ya kwenda kusali sala alfajiri. Wakati huu si wakati bora kabisa wa kwenda kuwatembelea watu katika nyumba zao. Lakini pia wakati wa pili ni baada aldhahira, ni baada ya wakati wa dhuhuri, ambapo watu yadhauna thiyabahum, kama ilivyokuja katika Qur'ani, tadhauna thiyabakum, basi watu wanapunguza nguo zao, kwa maana wanalala wakati wa mchana pamoja na familia zao, wanapumzika kwa ajili ya kailula. Wakati huu pia ni katika nyakati ambazo inakarahishwa mtu au haipendelewi mtu kwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu katika wakati kama huu. Jambo la tatu au wakati wa tatu ambao haupendelewi Muislamu kwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu, baada al-ishai, ni baada ya salati al-isha, kwa sababu huu ni wakati wa khususia, mtu anakuwa yuko nyumbani kwake na familia yake na watoto wake, au kama yupo chumbani kwake na mkee, basi nyakati hizi zote hizi ni nyakati ambazo mtu anakuwa yupo katika khususia, na kwa namna hii basi nyakati hizi zinakatazwa mtu mmoja kwenda kumtembelea mtu mwingine katika nyakati hizi. Lakini pia miongoni mwa adabu za kugonga hodi ni adabu ya kugonga hodi mara tatu, kwamba mtu atakapokwenda kugonga hodi basi agonge hodi mara tatu. Ikiwa amekubaliwa basi ataingia, na ikiwa hajakubaliwa hatoingia. Na hii ni hadithi amepokea Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, kwamba mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumgongea Sayyidina Umar, akamgongea mara ya kwanza, Sayyidina Umar akawa hakufungua, akamgongea mara ya pili, Sayyidina Umar ikawa hakufungua, akamgongea mara ya tatu, Sayyidina Umar ikawa hakufungua. Yule bwana alivyoona vile, ikawa ameondoka zake, akatoka akarudi kule alipokuwa amerejea. Kwa hivyo miongoni mwa adabu za istidhani, adabu za kupiga hodi katika nyumba ya mtu, ugonge mara tatu na si zaidi ya hapo. Ama almiqdaru baina ad-daqa wal ukhra, ama kiwango cha baina ya kugonga kwa mwanzo na kugonga kwa pili na kugonga kwa tatu, hii inategemea Baina ya miji, baina ya nyakati, baina ya sehemu. Pia kutokana na maendeleo yaliyokuja leo, kule kugonga kwa mkono kumekuwa haiwezekani, basi imekuwa kuna kengele inachukua nafasi ya kugonga hodi, kwa maana akiipiga mara moja atasubiri muda kidogo, awape time wale watu, inawezekana wanajiandaa kuja kufungua mlango, halafu akiona hawajajibu apige mara ya pili, agonge mara ya pili, au abonyeze kengele mara ya pili, akiona hawajajibu abonyeze kengele mara ya tatu. Hii ndio adabu. Lakini miongoni mwa adabu za kubisha hodi pia ni adabu ya tatu.
Adabu ya tatu ambayo inatakiwa asimame pembezoni mwa mlango na asisimame ameuelekea mlango moja kwa moja, na hii liannama ju'ila listidhanu min ajli albasari, kwa sababu kupiga hodi kumewekwa ili macho yasipenye katika nyumba. Kwa maana mtu anapokuwa anakwenda akakubisha hodi, kwamba ikiwa kuna lolote la aibu basi mtu apate kuliweka, halafu mtu aingie hali ya kuwa kwa salama na amani. Na hii ni hadithi imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mmoja katika masahaba alikwenda kumgongea na ikawa anaangalia nyumbani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia tundu za mlango. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekamata kitana anachana nywele zake. Alipojua hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ningelijua kwamba unatazama ndani ya nyumba, basi ningelikuchoma kwa kitana changu katika macho yako, kuonyesha kwamba jambo hili ni jambo baya sana ambalo Muislamu hatakiwi kuwa nalo. Na kwa namna hii basi atasimama upande ule ambao yeye akitazama hawezi kutazama hata ukifunguliwa mlango akaangalia mpaka ndani, kwa sababu hiyo ndiyo imewekwa kwa ajili hiyo, yani mtu asitazame mpaka ndani. Kwa hivyo hili linakatazwa, nayo ni adabu miongoni mwa adabu za Kiislamu. Lakini pia miongoni mwa adabu za Kiislamu, adabu ya nne ni kwamba pale atakapoulizwa mtu jina lake ni nani, basi asikasirike akasema mimi pasina kutaja jina lake, bali natakiwa akiulizwa ni nani aliyegonga aseme mimi, mfano jina lake aseme mimi Khamis au mimi Juma au mimi Rashid au mimi fulani. Almuhimu ataje jina lake ambalo wale watu wa ndani watapata kumjua ni nani, kwa sababu wewe unapogonga hodi maana yake ni khiari yao kukufungulia au kukatalia. Kwa hiyo ni lazima wakujue wewe ni nani ili wapate kukufungulia. Kama hawakujui pia ni khiari yao kuto kukufungulia mlango. Kwa hivyo miongoni mwa adab ni kwamba ugonge hodi, lakini ukiulizwa man anta, nani wewe, useme ana fulani. Na imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mmoja wa masahaba alikwenda kugonga mlango wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipogonga ule mlango, Mtume akamuuliza ni nani? Ule mtu akasema ana. Mtume akairudia mara mbili akasema ana ana, wakaannahu akrah, ikawa kama Mtume amechukia lile jambo la kusema ana ana. Lakini adabu miongoni mwa adabu za kugonga hodi pia ni pale utakapoambiwa rudi, au usipojibiwa basi urudi hali ya kuwa nafsi yako ikiwa haina kinyongo wala haina chuki wala haina hasadi, ukasema yule kanifukuza nyumbani kwake, hasha lillah, kwa sababu huwezi kujua mule ndani yake kuna nini. Idha qila lakum irji'u, Mungu anasema mtakapoambiwa rudini, farji'u, basi rudini, huwa azka lakum, hilo ndiyo bora kwenu nyinyi. Mwenyezi Mungu anasema ukiambiwa rudi, basi rudi, hilo ndiyo bora kwenu nyinyi. Na kwa namna hii basi Muislamu inatakiwa ajilazimishe kukamatana na adabu hizi za kugonga hodi, ili adabu hizi, ili mambo haya yaende. Lakini ni muhimu pia kukumbusha ya kwamba watu walio ndani baina yao au watu waliokwisha kuzoeana, kuna baadhi ya mambo yanaweza yakatazamwa katika adabu hizi kwa mujibu wa watu walivyokwisha kuzoeana, na hasa wale ambao wapo ndani ya nyumba moja. Wale waliopo ndani ya nyumba moja, bila shaka ile adabu zinaweza kupunguzwa kwa namna moja au nyingine. Lakini adabu muhimu kabisa ya mwisho ambayo ni lazima tuitaje ni adabu ya salamu, kwamba mtu atakapoingia katika nyumba awatolee salamu watu wa nyumba ile, hata kama hakuna mtu ndani ya nyumba ile, basi ni lazima awatolee salamu, aseme ya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hii ni amri imekuja katika Qur'ani, katika Qur'ani tukufu, waliusallimu ala ahli, awasalimie watu wake. Lakini pia ni amri imekuja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amri hii ilivyokuja, kwa maana Mtume alikuwa akiingia nyumbani kwake anawasalimia watu wa nyumba yake, alafu ndiyo anaendelea. Tunamuomba Allah subhanahu jalla jalalu aturuzuku kufuata adabu hizi, na Mwenyezi Mungu atuweke katika kila la kheri, ili mambo haya yawe ni yenye kuleta utengamano na yasiwe ni yenye kuleta ufarakano. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.